Tanzania tumeendelea kuandika historia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa maana timu zote zetu nne zimekata tiketi ya kwenda katika hatua inayofuata, kwa maana hatua ya kwanza. Sasa kinachofuata hapa ni kuziona hizi timu zikiweza kwenda katika hatua ya makundi, ndicho ambacho kitu ambacho kila mmoja anatamani kukiona. By the way, msimamo wa kila mmoja jinsi alivyochukua fedha, kikosi cha Young Africans up to now kinaongoza kikiwa kimechukua milioni 25, Azam amechukua milioni 20, Singida Black Stars wamechukua milioni 15, huku Simba Sports Club wao wamechukua milioni 5. Sasa ukumbuka goli hili lina kila mmoja analipata kwa mujibu wa mechi kama ameshinda. Kwa kama Simba jana wamepata sare, maana yake ni kwamba wenyewe bana hawajaweza kuambulia chochote kwenye mechi ya jana. Sasa nani ataweza kwenda katika hatua makundi katika mechi hizi hapa ambazo zinafuata? Tukianza na zile ambazo zipo kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Zanzibar, Azam yeye ataenda pale Zanzibar. Atakuwa anakipiga dhidi ya kikosi cha KMKM, kikosi cha kuzuia magendo. Mechi ambayo mimi nadhani Azam sasa yuko tayari kwa ajili ya kuandika historia kwenda katika hatua inayofuata. Singida wao pia hawatoki mbali na Afrika Mashariki. Kwa maana yake ni kwamba wao wanaenda kukipiga dhidi ya Flambeau Central ya pale Burundi, ambaye yeye amemtoa Al-Akhdar ya pale Libya. So mechi hii itapigwa pale Burundi, mechi ya kwanza, na mechi ya pili itapigwa hapa nchini Tanzania. Singida wanayo kazi ya kufanya. Wakati Young Africans yao yatakutana timu kutoka Malawi ambayo inaitwa Silver Strikers, ambao wao wanatokea pale Malawi, na Young Africans ataanzia away huko akirejea nyumbani. Na mchezo mwingine utakutanisha Simba na Nsingizini Hotspurs ya pale Eswatini, ambao wao watakuwa wakipiga dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club. Swali la kujiuliza, je, ni nani atakayeenda kwenye hatua ya makundi? Mimi sijui, lakini wewe unaweza ukawa unajua. Let me know katika comment.